Kumbe kuna za ndani.
We kumbe majasusi una?
Kuna za ndani Godi.
Jasusi ndo kazitoa.
Jasusi wetu kashaleta.
Kaka, nimeona jana bwana wameandaa tume ya kumchunguza Mpanzu Kibisawala.
Elie Mpanzu Kibisawala.
Hawa watu nyie ndio mlikuwa mnawadanganya. Mimi nilikuwa nawaambia Elie Mpanzu Kibisawala ni most overrated player kwenye ligi yetu wakati anakuja msimu jana.
Eti na Pacome.
Nyie waandishi wa habari mlitumia nguvu kubwa kumpamba kuliko uwezo wake. Elie Mpanzu ni average player, kwa hiyo anaendeleza muendelezo wa Mungu, kile ndio kipaji chake.
Walisema na zaidi ya Pacome. Uwezo wake umeshia pale.
Kwa sababu kwetu
Alafu mkome kusema eti alikuwa anatakiwa na Yanga. Nani anataka uchafue?
Si mlikuwa mnamtaka.
kwa mara ya pili
Leo mnakataa Godi.
Sisi si watu wa kuwaponza tu.
Eh?
Sisi wewe kusikia tunamtaka Kibu.
Mlikuwa mnawajaza.
Story story.
wewe kusikia tunamtaka Kibu wewe.
Si wa kumtaka yule.
Sisi tunaweza tukamtaka Kibu mshambuliaji vyovyote.
Hivi nyinyi mnajiona mpo sawa sawa kweli? Sisi tunakuponza.
Sisi tuliwaponza wakati ya hela nyingi pale, alafu sisi tukajua kabisa huyu alikuwa anacheza kwa sababu ya promo ya waandishi wa habari.
Si wazo kuharibu.
Huwezi ukasema Kibisawala ni mchezaji bora au ni mchezaji ambaye anajua mpira.
Na ule uwanja wakishinda.
Mchezaji tokea amekuja Tanzania kaka hajai kushinda hata kale katuzo ka NBC man of the match.
Kaka, ule uwanja wakipata matokeo.
Unamsifia vipi huyo mchezaji? Mechi inakuja nasikia wacheza na Esperance.
Ule Benjamini.
Wanasema kama kuna kitu hivi, kwa nini mmekimbilia Zanzibar?
Walikuwa wajui.
Walikuwa wajui?
Walikuwa wajui.
Kwa nini mkimbilie Zanzibar?
Wameshtuka mwishoni.
Bado hawajashtuka.
Kaka, tuwasikitikie kidogo.
Endeleeni. Waendelee kuwa pale pale Lupaso.
Wabaki pale pale.
Yetu macho.
Mohamed anasema watu.
Wabaki pale pale.